Wapendwa, neno la Mungu tulilosikia linatualika tujitazame kwa dhati na kujirekebisha. Na hilo ni kwa sababu tunaalikwa tujifunze kutoka kwa Mungu na sio kutamani Mungu atende kwa mtazamo wetu. Katika somo la kwanza, Nabii Isaia ametuambia, njia zangu sio njia zenu, mpango wangu sio mpango wenu. Hilo kwa kweli ni tamko la Mungu kwa watu wake. Mungu ni baba mwema, ni baba wa huruma, ni Mungu wa haki. Kinyume chake, mara nyingi sisi ni wabinafsi, ni wachoyo na ni watu tuliojaa dhuluma. Hilo linajitokeza vizuri sana katika somo la Injili, ambapo Yesu anatupatia kielelezo cha mkulima kama mfano wa utawala wa Mungu, na anatufundisha kwamba mwenye shamba alitoka kwenda kuajiri wafanyakazi. Wa kwanza aliowaajiri alipatana nao kuwalipa mshahara wa siku, na ujira wa siku ulipimwa kwa dinari moja. Jioni ilipofika, hao wa kwanza aliwapa hicho alichowaahidia. Lakini tumesikia pia kwamba katika mwendo wa siku mwenye shamba alitoka tena na tena na tena akiwaajiri watu waende wakafanye kazi katika shamba lake. Hivyo kwamba aliajiri mpaka saa 11. Kwa hiyo hao wa mwisho bila shaka walikuwa na fursa ya kufanya kazi kwa saa moja tu. Kwa mtazamo wako wewe ungewatendaje? Bila shaka ungewapa labda senti 2. Bila shaka ungewapa ahadi kwamba waende nyumbani, warudi kesho, wafanye tena kazi, wajazilize. Lakini Mungu hakufanya hivyo. Mungu hatutendei kwa mastahili yetu, anatutendea kwa kipimo cha huruma yake, kwa kipimo cha upendo wake. Yeye ndiye chimbuko la haki yetu, na tusishawishike kutaka kwamba sisi ndio tuwe kipimo cha haki ya Mungu. Hatuna mastahili yoyote mbele ya Mungu. Chochote anachotupatia ni tunda la wema wake, ni tunda la huruma yake. Na kwa sababu hiyo, kila mmoja wetu anaitwa awe na shukrani. Amshukuru Mungu kwa kila jambo, na apende pia kuona kwamba anamtolea Mungu shukrani kwa yale ambayo anawatendea wenzake. Sio vema hata kidogo tukashukuru kwa ajili yetu tu, bali tushukuru yale ambayo Wenzetu wanajaliwa, na hilo linatudai juhudi kidogo, kwa sababu kwa mwelekeo na vionjo vyetu, hasa katika zama hizi za ushindani, ni rahisi sana tukanung'unika, tukaona wivu au kujisikia kutoridhika kutokana na neema au baraka ambazo wenzetu wanajaliwa. Ni somo zito, ni somo gumu ambalo tunapaswa kulijifunza kama Wakristo. Ili tulijifunze vizuri, yatubidi tumuongokee Mungu na kutambua mapungufu yetu, kutambua kasoro zetu na kumwomba Mungu atuhurumie na kutujaza neema na baraka zake. Sisi tunaojaliwa neema za Mungu tumepewa wito, wito wa kumshuhudia Mungu, wa kuzitenda kazi zake. Katika somo la pili tulikutana na Paulo ambaye ni mchakarikaji wa habari njema. Yeye amejitoa bila kujibakiza kwa Kristu aliye Bwana na Mungu wake, na anathubutu kusema kwamba kwake yeye kuishi ni Kristu, kwake yeye kufa ni faida. Kwa hiyo anajikabidhi kabisa bila kujibakiza, akisema kwamba endapo ni utashi wa Kristo kumruhusu aendelee kuishi, basi anamshukuru na ataitenda kazi yake kwa unyofu na unyenyekevu. Lakini pia endapo ni utashi wa Kristo kumtoa katika uhai huu na kumjalia uzima wa milele, basi hilo pia atalipokea kwa sifa na utukufu wa Mungu. Ndugu zangu, kila siku ya maisha yetu ni zawadi kutoka kwa Mungu, ni baraka tunayojaliwa bila mastahili yetu. Na kwa sababu hiyo tunaalikwa tuishi kila siku ya maisha yetu kwa namna inayomtumikia Mungu, kwa namna inayompendeza Mungu, kwa namna inayomtukuza Mungu, kusudi katika maisha yetu Mungu atukuzwe na wanadamu wenzetu watakatifuzwe. Amani ya Kristu iwe nanyi. Wapendwa